Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na ujio wa winga wao machachari ambaye alikuwa nje ya uwanja kwa nusu msimu kwa sababu ya kuwa na majeraha. Hapa tukienda kumwongelea Aubin Kramo, ambapo siku ya leo kuna video zimeweza kusambaa kama inavyoonekana katika video yetu. Huyu ni Aubin Kramo akiweza kurejea katika nchi ya Tanzania mara baada ya kupona majeraha yake ya goti ambayo yalimweka nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo Simba tunashuhudia siku ya leo ameweza kuthibitisha kwamba nyota huyu raia wa Ivory Coast ameweza kupona majeraha yake, na kama tulivyoshuhudia kupitia mitandao yake ya kijamii alikuwa akishare nasi baadhi ya video zikimwonyesha akiwa katika recovering process mara baada ya kufanyiwa operation katika majeraha ya goti ambayo aliweza kuyapata. Nyota huyu hatimaye ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania na moja kwa moja ameweza kukwea boti kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuungana na wale wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Simba ambao wapo pale visiwani Zanzibar, na kocha Abdelhack Benchikha ataanza kumwangalia nyota huyu katika mazoezi na kisha ataweza kumpatia mechi ili aweze kuonyesha kile alichonacho. Ikumbukwe nyota huyu ni nyota mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kucheza eneo la winga namba 7, bila kusahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Aubin Kramo ana uwezo mkubwa wa kucheza kama kiungo namba 10 na namba 7. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani basi taarifa zinadai kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kucheza namba zote hizo, yani namba 7, namba 10 na namba 11. Kwa hiyo kupona kwa mchezaji huyu kunamfanya kocha Abdelhack Benchikha kuendelea kuwa na machaguo ya wachezaji wengi katika eneo la mawinga washambuliaji, kwa sababu tunashuhudia atakwenda kuongeza nguvu sambamba wa kina Willy Essomba Onana, mchezaji kama Luis Jose Miquissone, mchezaji kama Clatous Chota Chama na Ntibazonkiza ambao wanacheza eneo la mawinga, bila kumsahau mchezaji mpya Karabaga. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine kupona kwa mchezaji huyu kumeweza kuongeza hamasa na motivation kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu wanaamini watakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kukichagua kikosi chao. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa za Aubin Kramo kuweza kupona na kurejea katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuungana na wachezaji wa Simba, wewe kama mwanafamilia wa Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Kwa sababu Aubin Kramo hajawahi kuonekana machoni mwa mashabiki wa Simba mara baada ya kucheza mchezo ule wa Simba Day. Mpaka leo hii tunavyoongea, nyota huyu hajaweza kuitumikia Simba katika mechi za ushindani, lakini tulishuhudia aliweza kupata nafasi ya kucheza mechi za kirafiki, na katika mechi hizo za kirafiki aliweza kuonyesha kiwango bora sana, hususan kupachika mabao. Kwa hiyo kupona kwa mchezaji huyu kunaongeza kitu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Nenda eneo la comments, ka comments kwa upande wako kupona kwa Aubin Kramo na kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kama mwanafamilia wa Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.